Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya utumishi wa umma ambayo huadhimishwa kuanzia Juni 16 hadi 23 kila mwaka kote nchini. Katika kuadhimisha wiki hii, watumishi wilayani Ludewa mkoani Njombe wamelalamikia kutopewa uhamisho pamoja na kutolipwa fedha za likizo pindi wanapoomba. Wakitoa malalamiko hayo watumishi wa baadhi ya kata ambazo afisa utumishi wa wilaya hiyo Gladness Mwano alipotembelea katika kata hizo akiwa ameongozana na baadhi ya watumishi wa ofisi yake kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali.
Nataka kujua kwamba nyie hamuoni kwamba kumbania mtu uhamisho kwamba unaweza ukaleta athari mahali pa kazi, kwa sababu sina moyo, umekufa. Yaani umekufa lakini bado unabanwa eti uhami uhami uhami. Unapeleka barua, tafuta mtu wa kubadilisha rangi, tafuta mtu wa kubadilisha rangi. Ndani ya mkoa tu. Jiulize kwamba je, huu uhamisho ni haki au just a favor? Jambo la tatu kwamba je, kutotoa uhamisho mtu ambaye ameomba, hamuoni kwamba tunaathiri utendaji wa kazi? Kwa sababu mtu yule anakuwa stressed. Unaona, na yale mazingira hataki tena. Sasa kwa nini msimruhusu ili akaenda ambapo anaona mazingira na favor?
Yaani kwa watumishi wa tarafa ya Mwambao, tarafa ya Masasi, inaonekana mtumishi anapopewa uhamisho ni anahama ndani ya tarafa. Mimi nilikuwa naona ile haimsaidii kubadilisha mazingira. Kama mnampa mtu uhamisho kwa nia ya kubadilisha mazingira, basi atolewe aende nje ya tarafa. Sionekana mwalimu amehama Lihagule na kuja Kingole, anahama Kingole anaenda Kipangala, yaani anakuwa ndani ya mazingira haya haya, anakuwa hana cha kujifunza kutoka nje ya mazingira mengine.
Kama alivyoongea mwenzangu aliyepita juu ya swala ya haki za uhamisho pamoja na likizo, na mimi pia nawiwa katika hilo. Nimeomba likizo mara kadhaa, nimewahi kupata mara moja tu, lakini nyingine zote kila ukifuatilia tunashughulikia bajeti haipo. Nimekuja nimehamishwa mwaka juzi, nimetolewa kutoka kijiji cha Mbwila kuja Lifua, sijapata haki zangu za uhamisho. Nimekuja nimepata mwaka jana mwezi wa 6. Ninapofuatilia naambiwa bajeti za OC, bajeti za OC zinasumbua, zinasumbua.
Hata hivyo, afisa utumishi wa wilaya hiyo anatolea ufafanuzi juu ya suala la kutotolewa vibali vya uhamisho, huku afisa utumishi Peter Kiamene akieleza juu ya malipo ya likizo pamoja na uhamisho.
Uhamisho, tunapohamisha mtumishi tunakuwa na sababu. Inawezekana sababu tunataka tuboreshe utendaji, sababu pengine tunataka tukaongeza watumishi kwenye kituo fulani, lakini pia mtumishi unapoomba na wewe unakuwa na sababu kwamba naomba uhamisho, nina sababu nataka nitoke hapa, nina changamoto hii pengine ya kifamilia au changamoto yoyote, inawezekana ya kikazi. Lakini sasa tunachoangalia, tunaangalia je, mtumishi huyu akitoka hapa tusipopata mbadala, kazi pale zitaenda? Nyie wenyewe ni mashahidi kwenye vituo vyetu tuna uhaba wa watumishi. Lakini pamoja na uhaba wa watumishi, nyie wenyewe ni mashahidi, watumishi wengi wanataka kutoka Ludewa, lakini wanaokuja ni wachache. Sasa ukiwa kama mwajiri, kila mtumishi anayetaka kutoka unamruhusu, utabaki na mtumishi. Wale wanaobaki tutawapa mzigo wa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo na sisi kama watumishi tukiambiwa kwamba jamani msubiri, tusubiri. Sio kwamba mnakuwa mmezuiliwa jumla, mnasubiri kwa muda. Watakapopatikana watumishi wengine wa kuziba zile nafasi, utaruhusiwa, utatoka. Na kama umeshindwa kusubiri, basi tafuta wa kubadilishana naye ambaye ataziba nafasi yako kwa muda huu, wakati tunaendelea kutafuta watumishi wengine watakaoshikilia hiyo nafasi yako.
Haya madai ya fedha kujikimu, uhamisho, sijui likizo na nini, hizo zote zinalipwa kwenye idara husika. Kwa mfano kama mwalimu, maanake fedha kujikimu au uhamisho na nini utalipwa kwenye idara yako. Kama hizo idara, kwa mfano kama ile santi ya kilimo, maanake hiyo hela ya kujikimu atatakiwa wasiliane na daiko kule, ataangalia jinsi gani ya kumlipa kulingana na vyanzo vyake vya mapato kule.